Kama wewe ni mfuatiliaji wa mambo, basi utakuwa umewahi kuyaona magari fulani hivi meusi yenye machumachuma na vitu kama antena kwa juu kwenye misafara ya viongozi wa juu wa nchi, hususan marais wa nchi mbalimbali. Kama hujawahi, basi nakushauri utazame msafara hata wa Rais Samia Suluhu Hassan, utaliona gari hilo. Wengi huwa wanadhani pengine ni gari la kurushia matangazo na kadhalika, lakini ukweli ni kwamba gari hilo lina kazi kubwa na muhimu sana katika ulinzi wa rais. Linaitwa Convoy Protection Jammer. Ni gari maalum la kudhibiti mawasiliano ya aina mbalimbali, kuanzia mawimbi ya redio, GSM 2G/3G, GPS receivers, pia simu za satellite. Ina uwezo wa kuzuia mawasiliano kwenye mawimbi na pia ina uwezo pia wa kudhibiti mawimbi ya VHF, UHF, GSM, CDMA, UMTS na kadhalika. Pengine utajiuliza, mawimbi haya yana madhara gani? Ukweli ni kwamba magaidi au wahalifu huwa wanatumia mawimbi haya kutegua mabomu yaliyotegwa sehemu fulani kwa kutumia mawimbi ya simu. Yaani bomu linategwa kando ya barabara, pengine porini kabisa, halafu anayelilipua anakuwa mbali na eneo husika. Anasubiri msafara ukifika pale alipotega bomu tu, anabofya simu yake au remote yake, kisha bomu linalipuka puhu. Kwa hiyo mitambo iliyopo kwenye gari hili inafanya kazi ya kuzuia mawimbi ya vilipuzi vya simu au remote, yani Mobile Activated Improvised Explosive Device, yani Mobile Activated Improvised Explosive Devices, yasiweze kufika kwenye bomu na kulizuia kulipuka mpaka msafara utakapokuwa umefika umbali fulani. Lakini si hivyo tu, wakati mwingine yawezekana rais yupo sehemu anahutubia, lakini kuna watu wanapanga njama za kumpiga risasi. Kwa mfano, wanakuwa na watu wao ambao ni miongoni mwa wanaomsikiliza rais. Sasa wanachokifanya inakuwa ni kuwasiliana, iwe kwa simu za kawaida au kwa simu za satellite. Kwa kutumia mitambo hii, mawasiliano yanakatwa kabisa, na hata kama akiruhusiwa, maafisa wa usalama wanakuwa wanasikiliza simu zote zinazopigwa katika eneo kiongozi anapokuwepo kwa kutumia mitambo maalum. Kwa hiyo utashtukia tu umewekwa mtu kati kabla hata ya kutekeleza ulichotaka kukifanya. Sasa yote tisa kumi ni kwamba Marekani imezindua gari jipya lenye teknolojia ya kisasa zaidi kuliko CPJ zote. Linaitwa Mobile Command and Control Vehicle Roadrunner Ford F350 Super Duty. Sasa hili ukiacha sifa zote ambazo CPJ za kawaida zinakuwa nazo, lenyewe limeongezewa uwezo wa kuzuia mashambulizi ya ndege zisizo na rubani, yaani drones, na mabomu ya nyuklia kwenye misafara ya rais wa Marekani, likitumia mawasiliano ya satellite moja kwa moja. Pia gari hili lina uwezo wa kuzima mawasiliano yote kuanzia internet na simu za kawaida, kiasi kwamba rais akifika mahali huwezi kupiga simu wala kupata internet mpaka atakapoondoka. Lakini kwa wakati huo huo inafanya mawasiliano kati ya rais na maafisa wote wa usalama yasiweze kudukuliwa kwa namna yoyote ile. Haya ndio mambo ya teknolojia bwana. Bila shaka na sisi Tanzania tutafika hapa siku moja. Mimi naitwa Nezia Morris. Instagram utanipata kwa jina la Nezia_Morris. Na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook tunatumia jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.